Mimi binafsi kwa kitendo hiki nilichokiona, naweza nikasema huyu mama amekosa hofu ya Mungu, kwa sababu laiti angekuwa na hofu ya Mungu asingeweza kufanya hivi. Wala sababu ya mme wake kutokumkataa au kumtelekeza, kutokumpa matumizi, sio sababu ya yeye kupelekea akaamua kufanya kitendo alichokifanya. Naambia mtoto anakosa gani kwa yule baba aliyemkataa? Mtoto alikuwepo wakati anatafutwa. Kwa nini amwadhibu mtoto, amwadhibu mume wake kwa kutupa mtoto? Mimi nasema kosa sio wa baba kumkataa huyu mama. Ni hofu ya Mungu imekosa ndani yake ndo akaamua kufanya hivi. Na Mungu alipo anasikia, na Mungu alipo ameshuhudia kitendo hiki, basi ampe pigo ambalo huyu mama hata alisahau maisha yake yote. Binafsi ni
Mimi naitwa Sofia Simoni, mkazi wa hapa Msalala Road. Sijapendezwa na hiki kitendo, sawa naumia mimi kama mama au mimi kama na mimi mjamzito pia kwa huyu dada aliyefanya hiki kitendo. Ila chanzo mimi nachosemea sana, chanzo ni kwa wababa. Kama unanitunza vizuri mimi na tumbo langu, nitawezaje kumtupa mtoto? Siwezi kumtupa mtoto. Kwa hapa kwa kuwa nitunzi ndio maana unakuta mtu anachukulia hasira za hivyo. Ila lakini yule mama naye tabia yake sio nzuri. Sijapendezwa kwa kweli na hicho kitendo. Asante.
Mimi kwa hiki kitendo kimenikera sana na kimenikera, na sio kwamba wasingizie kwamba wanaume ndio tunasababisha, sio kweli. Aliyefanya hiki kitendo sio mara yake ya kwanza, ina maana ameshakuwa mazoea. Uwezo ukatupa mtoto kama huyu, mtoto ana shida gani huyu? Hiki ni kiumbe kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa angekuwa nani. Hiki kitendo akina mama warekebike, hiki kitendo sio kizuri. Yani hapa sheria ifuate mkondo. Yani huyu atafutwe kabisa kama akipatikana, ni kitendo kibaya hiki. Mimi kweli kimenikera, wasisingizie sisi wanaume kwamba kiwe kigezo kwamba tunashindwa kuwatunza, sio kweli. Wewe akishindwa kukutunza siuende kwenu au siuende ustawi wa jamii ukatoe taarifa, eh? Huyo mwanaume atafutwe akamatwe, sio kufanya kitendo kama hiki. Huyu ameshazoea, ni kawaida yake.
Sio muumini sana wa maisha magumu ndio asababishe kuwa muuaji. Hii ni upungufu tu wa akili na huruma ya kibinadamu, kwa sababu maisha magumu, hata wewe tuseme tu kwamba sisi wote tumelelewa, tumezaliwa mpaka tukakuwa tukafika hapa. Hatujui wazazi wetu walipitia hatua zipi mpaka kutufikisha hapa. Lakini kisingizio cha kusema kwamba eti ni mambo, eti kwamba maisha magumu ndio yanapelekea jambo hili, hapana. Na sisi kama tungetelekezwa namna hii na wazazi wetu tungekuwa wapi? Kwa jambo hili, jambo la kusema kwamba hivi kwa sababu tu ya maisha magumu, hapana, sio kweli. Ni tabia mbaya, yasema kuna roho ya kishetani ambayo inaingia ndani na hiyo ndio imeshika kasi. Kwa jambo hili kwa kweli tunapaswa wazazi na serikali na idara ya ustawi wa jamii kwa ujumla wake wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanawafanyia watu wajue.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Peter Nkwabi. Napata taarifa ya mtoto tupo kwenye mtaro maeneo ya Msalala Road na crew ya zamu tumefika kwenye saa 10:46 na ukuta mtoto ametupwa kwenye mtaro, na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulimchukua yule mtoto na kuwakabidhi polisi kwa ajili ya utaratibu mwingine. Wa kuthibitisha ni daktari.